بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nitaitumia fursa hii kwa wakati huu wa baada ya salati al-maghrib kutoa nasaha zangu chache kwa munasaba wa kuihitimisha dawratu ad-dawra al-ilmiya al-ula, ambayo ni semina fupi ya wiki mbili, semina ya kiilmu tuliyoianza wiki iliyopita. Na hii kwa aina yake hii ni semina ya kwanza katika maahadi yetu hii, Maahadu Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya. Daura hii kwa aina hii ni ya kwanza, lakini insha Allah haitakuwa ya mwisho. Itakuwa huu ni ufunguo wa kheri, tukitarajia baada ya muda kuendeleza tena, ili kuendelea pale tuliposimama. Kama mnavyofahamu kwamba kwenye daura yetu hii ya kwanza tumehusisha somo la fiqh, tena bilkhusus ikawa ni alfiqhu ash-Shafi'i. Tukavisoma vitabu au baadhi ya vitabu vya madhhabi ya al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Tumesoma ndani ya wiki mbili hizi takriban vitabu vinne na nusu kama mwanzo, kama ufunguzi. Tumesoma matnu ya Safinati Naja, kisha kuna matnu ya al-Muqaddimah al-Hadramiyya, kisha matnu al-Ghaya wat-Taqrib, kisha al-Yaqut an-Nafis, kisha Umdatu Salik ambayo tumesoma takriban karibu na nusu, hasa kwenye kismu ya ibadat. Tukabakisha sehemu katika haji na muamalat na mbele huko nikah na jinayat na faraid na mengineyo, hudud na qisas. Hayo tutakuja kuendelea nayo insha Allah kwenye semina nyingine. Lakini pia semina ililenga kusoma somo jingine muhimu Nalo ni somo la kwa ujumla ni ulumul hadith, lakini tutaanza na katika hizo ulumul hadith tutaanza na ilmu ya mustalah alhadith pale tutakapopanga semina nyingine insha Allah kwa mara nyingine, lakini itakuwa ni shamil katika ulumul hadithi takriban zote au zile muhimu, kuanzia mustalahu alhadithi yenyewe na ilmu rijal, kadhalika ilmu ya aljarh wa ta'dil na dhawabiti zake, kadhalika ilmu ya takhriju الأحاديث والآثار، دراسة الأسانيد والحكم عليها. Tutasoma insha Allah kwa mpangilio wa semina nyingine, bali tutakuwa na masomo mengine yasiyokuwa hayo. Kwa mfano dirasa maalumu au semina maalumu kuhusu firaq ambazo ziko kinyume na madhhabi ya salaf, hasa zilizotangaa katika miji yetu kama vile sufia, tutakueleza masala sufia na mengineyo. Lakini kwa leo nasaha zangu zitajikita zaidi katika yale ambayo tumeyasoma. Kwanza nataka kuwaambia madhhabu ash-Shafi'i au madhhabu al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Madhhabu al-Imam ash-Shafi'i ni moja katika madhhabi nne za Ahli Sunnah wal Jamaa. Ahli Sunnah wal Jamaa katika masaili ya furuu ya dini, kama itakubalika kuigawa dini katika usuli na furuu kama ulivyokuwa msimamo wa baadhi ya wanawachuoni, basi katika tanzo za dini Ahli Sunnah wal Jamaa madhahibi zinazokubalika ni madhahibi nne: madhhabu ya al-Imam al-A'zam An-Nu'man bin Thabit Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, na madhhab ya Imamu Dar al-Hijra Malik bin Anas al-Asbahi rahimahullahu ta'ala, na madhhab ya al-Imam al-Qurashi al-Muttalibi Muhammad bin Idris al-Shafi'i, na madhhab ya al-Imam Imam Ahli Sunnah Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, wa rahmatullahi ta'ala ala jami'i a'immati ahli sunnah. Hizi madhahibi ni madhahibi zimekubalika kwa ijma'i ya ahli sunnah wal jamaa, na kuwa mtu inajuzu kufuata yoyote katika madhahibi haya kwa dalili na yale walioelekeza wanawazuoni hawa katika mambo ya ibadat na mambo ya miamalat na mengineyo. Kwa hiyo hili ni jambo linatakiwa lifahamike katika akili zetu, na njia ya kuyajua ya madhahib kwa nasaha za wanawachuoni wetu ni kusoma vitabu vilivyoandikwa katika madhahib, tena kwa tadarruj, hatua baada ya hatua, ngazi baada ya ngazi, kitabu baada ya kitabu. Hii ni njia nzuri sana ya tahsil, taasil na tahsil, yani kujenga msingi, lakini pia kuipata ilmu, kuivuna na kuipata ile ilmu. Njia ya msingi kabisa ni kusoma vitabu vilivyoandikwa na wanawazuoni katika madhahibu. Kwa hiyo sisi tukufuata utaratibu huo, na wanawazuoni wengi wanashauri kwamba watu sana wajikite katika madhahibi za miji yao. Katika miji kama kuna madhhab watu huifuata na miongoni mwa madhahibi za ahli sunna. Kwa mfano walioko bara Hindi, kwa kuwa kumeenea madhhabi ya Abi Hanifa, au waliokuwepo katika nchi za Maghrib, Morocco, Algeria, Mauritania, Tunisia na Afrika Magharibi kwa ujumla kama Senegal, Senegal, kadhalika Nigeria, Niger, Cameroon na nchi kama hizo, Chad huko wanafuata madhhabi ya Imam Malik. Kwa ni bora mtu akafuata utaratibu ule. Na watu walioko kama Hadramaut, Indonesia, Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania au Kenya, muadhamu wa watu waliokuwepo huku hufuata madhhabi ya Imam Shafi'i. Na watu wa Hijazi kama vile Saudia, Imarat na sehemu nyingine Kuwait, Bahrain na sehemu katika Baghdad au Iraqi hufuata madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Pia katika Mashafi'i wa kwingine Misri, Sham huko Dimashq hufuata madhhabi ya Imam Shafi'i. Rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na madhahibi nyinginezo zimechanganyikana katika baadhi ya miji. Wako mahanafi katika baadhi ya miji ambayo wako Shafi'ia, wako Shafi'ia katika miji ya mahanafi, hivyo hivyo Malikia na wengineo. Lakini ndani ya madhahibi hizi nne utakuta kuna miji ambayo imejikita madhahibi. Kwa hiyo wanawachuoni huwa wananasihi kwamba watu wasome silsila na mfululizo wa vitabu vya madhahibi ya miji yao, na sisi tulifanya hilo. Lakini pia katika mambo wanayohusia wanawachuoni tangu hapo mwanzo, tangu zamani, ni watu kutokutaasab, yani kuwa na taasub za kimadhehebu na kufanya taklidu al-a'ma. Na at-taqlidi maana yake ni ittiba'u qawli al-ghairi bighairi dalil, kufuata kauli ya mtu mwingine pasi na dalili. Hili ni tatizo, lakini wanafunzi au talibu ilmi atakiwa apande hatua baada ya hatua, atoke katika msingi huu. Na ndio maana wanachuoni wakaweka vitabu maalumu kwa mubtadiin na wale ambao wamepiga hatua, wakaweka mukhtasarat katika kutubul ahkam, yani adillatul ahkam, vitabu maalum vinazungumzia adilla kama Bulughul Marami min adillati ahkam, Al-Hafidh bin Hajar ameiweka ile kwa ajili ya talibul mubtadi, lakini la yastaghni anhu madha man almuntahi, ili talib ajue dalili za kisheria katika masaili ya kifiqh, imma katika masala ya ibada au katika mambo ya buyu na miamala mingine, au katika mambo ya nikah, au katika mambo ya hudud, jinayat, qisasi na hudud na mingineyo katika mambo ya dini ya Kiislamu, mtu apate dalili. Kwa hiyo taasub haitakiwi katika madhahib, haifai mtu kutaasab na akafanya ugomvi na watu kwa sababu ya madhhab aliyokuwa ameyakamata. Sasa njia ya kuweza kulijinasua na hili, kwanza lazima tuyasome madhhab, tuyajue. Alhamdulillah, kwa misingi tuliyoanza nayo na ufafanuzi na mukaddima tuliotoa, tumeanza kupata mwangaza katika hilo, kuyajua madhhabi ya Shafi'i, yani madhhabi ya Imam Shafi'i ni yapi. Sasa kitu ambacho kipo ambacho tutakizungumza katika wakati huu, tukubaliane na tukiri, tunakiri sisi kwamba walioyashika madhahibi haya katika miji mingi tena kwa muda mrefu ni watu wa tasawuf, sufia, kama vile ambavyo madhahibi za ahli sunna zimeingiliwa na ashaira zamani kabisa, mpaka kiasi ambacho mtu akadhania kwamba Ushafi'i na Uash'ari ni kitu kimoja, mpaka mtu afike kusema ana Shafi'i madhhaba wa Ash'ari mashraba au i'tiqadan, mimi ni mshafi kimadhehebu na ni muash'ari kiitikadi. Wako watu wanafikia hivyo na ujinasibu namna hiyo.
Na wengine wakajinasibu na tarika za kisufi, Shafi'i madhhaba wa Alawi tariqatan, au washadhili tariqatan, au Qadiri tariqatan, au Naqshbandi tariqatan. Mtu jinasibu kwa tarika hizo za tasawuf, mpaka ikadhanika, ikajengeka dhana kwamba madhhabi ya Ushafi'i ni usufi na ukhurafi, jambo ambalo si kweli na si la haki, na hili inatakiwa sisi tulifahamu na jamii ifahamishwe hivyo kwamba madhhabi ya ahli hizi madhhabi za ahli sunna wal jamaa hazina uhusiano wowote na uash'ari wala umaturidi, wala hazina uhusiano wowote na usufi. Lakini Ash'ari waliingia katika madhahibi hizi katika zama au katika fatra min zaman, wakaeneza mengi na wakajinasibu na wengine aima wakubwa katika karne za katikati hapo, mpaka ikawa inadhaniwa kwamba ukitaka kuwa mshafi lazima uwe mwashari, au ukitaka kuwa mshafi lazima uwe msufi, kwa sababu kuna watu wa tasawufi waliingia hapo ndani. Lakini ukiangalia misingi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala inakataana na usufi. Misingi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala inakataana na uashaira. Nitakupeni mfano mimi katika baadhi ya mambo. Kwa sababu kwanza Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yeye mwenyewe hakuwa mtu wa tasawuf, bali aliupiga vita usufi. Wala Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala hakuwa ash'ari, kwa sababu yeye alipokuwa katika wakati wake hakuwepo Abu al-Hasan al-Ash'ari, alikuwa hajazaliwa, na alikuwa na itikadi ya Imam Shafi'i. Sasa ana usuli zake al-Imam Shafi'i katika ahkam na katika itikadi. Sasa ukijua kwamba je, itikadi yake iliafikiana na itikadi ya Ash'ari, utaona misingi yake na misingi ya Ash'ari ni tofauti. Nitafafanua ya mambo. Nitaanza kufafanua kuhusu usufi kidogo kwanza. Nitakuja kufanya insha Allah muhadhara maalum wa kuzungumzia as-sufia. Sasa hivi kuna katika mitandao ya kijamii huko watu huzungumza sana masala ya tasawuf na sufia, na kuonyesha kwamba usufi ulikuwa wafaa, unakubalika. Hata Ibn al-Qayyim, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anaukubali usufi, Ibn al-Qayyim anaukubali usufi, hata Muhammad ibn Abdul Wahhab mwenyewe pia anaukubali usufi. Nyinyi mwatoa wapi nguvu ya kuupinga? Yuko shekhe mmoja, wakati ukifika kuzungumza jambo hili nitakuja kumtaja, anaeneza hizi fikra. Msihadalike na fikra hizi, hakika mtaiona. Ukitaka hakika ya kujua kwamba kitu gani ambacho sisi tunakipinga na ndicho wanachokipinga wanawachuoni na kitu gani kinachokubalika, ukitaka kulijua hilo kwanza, kama una kitabu chaitwa Talbisu Iblis cha al-Imamu Ibn al-Jawzi, so Ibn al-Qayyim, yuko mwanachuoni mwingine akiitwa Ibn al-Jawzi, ana tafsiri inaitwa Tafsiru Zad al-Masir. Ibn al-Jawzi al-Hanbali al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala ana kitabu chaitwa Talbisu Iblis. Amefafanua vizuri sana na akwali za wanawachuoni kuhusu jambo gani linalozungumzwa, usufi upi unaopingwa na upi unaokubalika. Zamani, hapo zamani ilikuwa ikizungumzwa tasawuf na baadhi ya wanawachuoni walikuwa wanamaanisha at-tasawuf kwa maana zuhdi, kwamba huyu sufiyun kwa maana zahid. Ikiwa kwa maana hiyo ya zuhdi na mtu kuipa nyongo dunia na kuelekea akhira, kwa maana akawa yeye anajishughulisha na amali za akhira kwa ibada, ilman wa amala, basi hiyo ndio tasawuf yenyewe, zuhdi, na watu kuipuuza dunia, na watu hawaishi katika dunia ila kwa kile ambacho kitawafikisha akhira.
Yani wanaifanya dunia ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Watu hao zuhad walikuwa wakipewa jina hili la tasawuf, lakini walipokuja baadhi ya mafalasifa na ahlul kalam ambao Sheikh al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i na kabla yake shekhi wake al-Imam Malik alikuwa wakiwapinga watu hawa, wakaweka misingi na taratibu za kitasawufi za kikhurafi, khurafat na istilahati za batila. Hizi zilipingwa na wanachuoni, tasawufi aina hiyo ikapingwa, na ndio hii wanaoifuata hawa wa sasa. Kukawa kuna mambo mengi ya khurafat na mambo mengi ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, masala ya as-samaa na at-taghbir, masala al-fana, masala ya wahdat al-wujud, masala ya al-hulul, na shatahati nyingi na urongo mwingi na qasas za uongo, na masala ya ru'a wal manamat, watu kufanyia kazi ndoto na manamat, mambo ya usingizini, kaota fulani ilikuwaje na kadha, vitu kama hivi vikawa vimedhihiri kupitia kina Ibn Arabi. Ibn Arabi kwa tankir, yani Arabi, sio Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ni Imamu Maliki, mufassir, sahib ahkam al-Quran, ana kitabu chetu Ahkam al-Quran. Huyu ni Ibn al-Arabi mwingine. Sasa kuna mtu akiitwa Ibn Arabi Sufi Atai, sufi mkubwa kabisa, ana akwali ambazo zilipelekea baadhi ya wanawachuoni kumkufurisha. Fikra za kina Al-Hallaj na fikra za kina Ibn Sab'in na wengineo wengi tu waliokuja baadaye, wameingiza fikra zao na ndizo ambazo zinazofanywa kazi hivi leo, wakauita ule usufi. Sasa wanapozungumza kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhusu masala at-tasawuf na wakaisifu, ni ile tasawuf kwa maana zuhd, si tasawuf kwa maana hii ambayo Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i akiwazungumza masufi huwazungumza kwa ubaya, kwamba haijawahi kutokea hata siku moja mtu akawa sufi siku 40 alafu akili yake ikarudi sawa sawa. Amesema maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Usufi ambao wanaozungumza al-Imam Abu Bakar al-Hisni mwenye kitabu kinachoitwa Kifayatul Akhyar, mshafi huyu. Kifayatul Akhyar ni sharhi ya Ghayatul Ikhtisar, katika mlango wa zaka akapiga marufuku kwamba mtu anapotoa zaka yake akawapa sufia, basi itakuwa zaka hiyo haijasihi, kwa sababu amewapa ambao sio watu wasiofaa. Rejea kwenye Kifayatul Akhyar. Kwa maana hawa masufi ambao wanahalalisha as-samaa, taghbir, wanahalalisha, wanazungumzia masala al-fana wal-hulul wal-ittihad na mengineyo ambayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika darasa zake. Kadhalika alipotaja katika mlango wa albayinat na masala ya mashahidi, akasema hukubaliwi ushahidi wa sufia. Amezungumza wazi kabisa. Ndio hao sisi tunawapinga, ambao waingiza khurafati katika dini na ambao wamekuja kuyachafua madhahibi ya aima ahli sunna. Madhhabi ya Abi Hanifa imeingiliwa kule na Diobandia na Nakshabandia na watu ovu ovu katika tariki za kisufi. Huku katika madhhabi ya Shafi kuna turuki chungu nzima, kuna watu wameingia ndani yake wakaingiza tasawufi yao, ikiwa zile tarika za Alawiya, Shadhilia na nyinginezo, Ashadhilia al-Yashruqia na nyinginezo katika turuq wameingiza wakanasibisha na Ushafi. Washafi'i minha bari'un bari, na Shafi yuko mbali kabisa na mambo hayo. Hivyo hivyo huko katika madhhabi ya Malikia wakaingia Tijania, Dusuqia, tarika zao zikaingia katika, wakaingiza katika madhhabi ya Ahli Sunna ya Imam Malik, wakaandika na vitabu, wakaingiza masala ya tasawuf.
Sasa dhambi haiko kwa Abu Hanifa wala kwa Maliki wala kwa Shafi wala kwa Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhim, bali wale walijinasibisha na madhehebu haya wakaleta turuki zao. Kadhalika katika madhhabi ya Hanbal, Abdul Qadir, al-Imam Abdul Qadir al-Jailani ni Hanbali, mwanachuoni katika madhhabi ya Hanbali, na watu walijinasibisha naye na tariqa ya Qadiria, wameingiza mambo mengi katika shatahat na mingine ni kufriyat wameingiza katika madhhab. Sasa watu watakunasibisha madhhab za ahli sunna na turuki za tasawuf, ni kitu hicho mbali kabisa. Ikiwa tasawuf kwa maana zuhd, hakuna aliyepinga katika wanawachuoni, lakini tasawuf kwa maana hizi mipangilio wanayoweka ya kuhalalisha baadhi ya vitu na istilahati za batila, wanawachuoni wamezipiga vita hizi, kuanzia kina Imam Malik, al-Imam Shafi, Imam Ahmad na waliokuja baada yao katika imma hawakukubaliana na jambo hili. Kwa hiyo tofautishe baina ya tasawuf na khurafat na madhhab ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ni vitu vile tofauti. Wamehawili baadhi ya mashaikh au baadhi ya maulama wenye tasawuf yao ambao si nzuri kuingiza baadhi ya vitu katika madhhab, lakini madhhabi mbali na vitu hivi ni mbali. Wamekuja watu wakavipambanua kwamba hivi si katika madhhab ya Shafi'i, na kwa kuwa wao hawana nafasi katika madhhab walishindwa kuweka. Sasa sisi tunasoma fiqhi ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kwanza tupate ilmu, tujue, kwa sababu ni ilmu na ni njia ya kufikia kwenye ilmu. Wa hadhihi bidha'atuna, hii ni bidhaa yetu si ahlus sunnah wal jamaa, lazima tujue. Sawa, tunasoma fiqhi kwa sababu hiyo, lakini pia tujenga misingi ya kusoma fiqhi, tujue ni kipi ambacho ni cha al-Imam Shafi'i na kipi ambacho kimewekwa na wanafunzi wake na ashabu alwujuhi katika madhhabi ya Shafi'i, kipi kinakubalika ambacho ni madhhab, na hii ndio kauli al-mu'tamad, na zipi ni rai za watu wengine, ili madhhab ibaki kwa madhhab na tasawuf ibaki pembeni. Kwa hiyo madhhabi ya Shafi'i au madhhabi ya Hanbali au madhhabi ya Maliki na nyinginezo ni kama vile ilivyozungukwa na mambo mengi, ni kama vile uone unapokula njugu vile au korosho, kuna ganda alafu kuna ile njugu yenyewe au kuna ile korosho yenyewe. Sisi tunataka ile korosho ndani, tunataka ya maganda. Tutabanjua, tunatupa maganda pembeni, tunakula ile lubu yenyewe, ndio kinachotakiwa. Maganda tutawatupia wenyewe. Kwa hiyo kama ile ule ushafi wameuzunguka kwa usufi, ukafanya kama vile ndio cover wamefunika juu yake. Tunapasua, tunawatupia usufi wao, tunachukua kile kitu safi ambacho kimeachwa na aima. Hili haliwezekani isipokuwa sisi tusome kutubu ash-Shafi'iyya kwa tadarruj na kuangalia masaili kwa adilla, hili ndilo, hili hapana, hili ndilo, hili hapana, hili limekhalifu dalili, sio usufi wala sio khurafi, limekhalifu tu dalili, hakuna dalili katika hili. Sawa, khilafu ipo tangu zamani, lakini kuna kadha. Hili ni katika tasawuf, tupa mbali kule, hatulihitaji. Hata imamu alitambui hilo. Kwa hiyo tutabaki katika msingi ule ule ambao wamewasisi walioweka wanawachuoni. Angalia pia katika swala la Ashaira, tutazungumza kwa ufupi katika hili. Ashaira pia waliyazunguka madhhab ya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala na wengineo katika maaima. Lakini ukiangalia misingi aliyopita al-Imam Shafi'i rahimahullah na misingi walioasisi Ashaira na wengineo katika ahlul kalam ni tofauti. Kwa mfano labda chukulia ni nini msimamo wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kuhusu khabarul ahad. Je, khabarul ahad ni hujja, naweza kuthibitisha jambo katika dini hasa katika usulu din au hapana? Msimamo wake ni upi? Kabla tuja kwenda huko, ni nini msimamo wa Imam Shafi rahimahullah ta'ala kuhusu ilmu al-kalam, ilmu za mantiq na falsafa? Nini msimamo wake na wanafunzi wake waliokuja baadaye na kina Imam an-Nawawi wanasemaje kuhusu ilmu al-kalam, na Ashaira wanasemaje kuhusu ilmu al-kalam?
Utaona kwamba msimamo wa al-Imam Shafi rahimahullah na ndio msimamo wa maimamu wote, wanawaona ahlul kalami ni mubtadi'a, ni watu wa bid'a, na si katika maulama, ambapo Ashaira waona ahlul kalami ni miamba katika ilmu, katika jambo la dini, na kauli zao zinazingatiwa. Mfano al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, Majmuu Sharh al-Muhadhab, ana maneno anazungumza kuhusiana na ahlul kalam wakati akizungumzia masala ya najasa ya unajisi wa damu, anasema maneno haya na nukuu: wadalailu ala najasati dami mutadhahiratun wala a'lamu fihi khilafan an ahadin min almuslimin illa ma hakahu sahibu alhawi an ba'd almutakallimin annahu qala huwa tahirun. Al-Imam an-Nawawi anasema dalili nyingi juu ya unajisi au dalili juu ya unajisi wa damu zimekuja kwa wingi zenye kupeana nguvu, mutadhahira. Wala a'lamu fihi khilafan, na wala sijui ndani yake makindano yoyote, khilafu yoyote, an ahadi min almuslimin, kutoka kwa yoyote katika Waislamu, illa ma hakahu sahibu alhawi, isipokuwa lile alilolipokeza mwenye kitabu Alhawi. Nani? Al-Imam al-Mawardi ndio mwenye kitabu Alhawi. Isipokuwa lile alilopokeza mwenye kitabu Alhawi an baadhi almutakallimin, kutoka kwa baadhi ya mutakallimin, watu ahlul kalam, annahu qal, kwamba baadhi hiyo imesema huwa tahirun, kwamba damu ni tahara. Kisha akasema hivi, sikiza maneno yake: walakinna almutakallimin la yu'taddu bihim fil ijma'i wal khilaf, lakini mutakallimin hao ahlul kalam hao hawaizingatiwi wala hawahesabiki katika masala ya ijma'i wala katika masala ya khilaf, ala almadhhab as-sahih alladhi alayhi jumhur ahli al-usul min ashabina wa ghayrihim. Tuendapo juu ya madhhabi sahihi ambayo wako juu yake jumhuri katika ahli al-usul min ashabina, katika ashabi zetu Shafi'iyya wal ashabu al-wujuh na wengineo, wa ghayrihim, na wasiokuwa wao, la siyama fi al-masail al-fiqhiyat, hasa hasa katika masala ya kifiqh. Ahlu almutakallimin au ahlu al-kalam hawazingatiwi kabisa kauli zao. Haya ameyazungumza katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab juzu ya pili ukurasa wa 576. Al-Imam an-Nawawi pia asema tena kwenye kitabu chake Rawdatu Talibin juzu ya 6 ukurasa wa 169, anasema wa ausa lilulama, katika masala ya wasia au li ahli alilm, kama mtu akiwa amehusia kwamba kitu fulani wapewe alulama au amesema wapewe ahli alilm, surifa ila alulama biilmi biulumi ash-shar'i, wasia huo au wakfu huo utapelekwa kwa watu wa ilmu, maulama wa elimu za sheria, wa hiya at-tafsir wal-fiqh wal-hadith, na elimu za sheria yenyewe ni tafsiri na fiqh na hadith. Wala yadkhulu fihi, na wala hataingia ndani yake. Akataja hivyo kisha akasema waqala aktharu al-ashab wala yadkhulu fihi almutakallimuna aidha, na hawataingia katika wasia huo ahlul kalam vile vile. Naam, na mingineo katika aqwal. Bali al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Andalusi rahimahullahu ta'ala ana kauli kali zaidi kuliko hiyo, kuonyesha kwamba wao wanazingatia wanawachuoni katika miji wanawazingatia kuwa ahlul kalami ni watu majahili, watu wa bid'a, hawazingatiwi kuwa ni katika wanawazuoni. Kauli zake tushai kuzitaja zaidi ya mara moja, haina haja kunukuu kwa wingi, lakini ukiangalia msingi wa Ashaira umejengwa katika ilmu al-kalam, na wanaongoza ni mutakallimun. Ushafi'i unapinga ilmu al-kalam na unaongoza katika kuwapinga ahlul kalam. Lakini mashafi'i wale wanaojisemesha madhhabi ya Shafi'i wana wa sasa au mashafi'i wa sasa na wale kuanzia kuruni za katikati hapo walinasibisha na washaira na wanaofanya kuwa ni ushafi'i, na hali ya kuwa misingi yao inapingana.
Shafi'i, al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ana msimamo gani kuhusiana na masala ya khabarul ahad, habari ambayo haijafikia mutawatir, msimamo wake ni upi? Anaeleza wazi katika vitabu vyake kama Ar-Risala na vinginevyo. Msimamo wake uko wazi katika hili. Yeye ni katika msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa katika kukubali khabarul ahad itakapokuwa imethibiti na ikawa imepata nguvu kwa qara'in, ambapo ahlul kalami au ashaira hawaoni hivyo. Wao wanapinga kabisa masala khabarul ahad kwa tariqa ya Mu'tazila, ala tariqati almutakallimin wal Mu'tazila, wanakwenda kwenye njia ya mutakallimin na Mu'tazila katika masala ya dini. Je, katika akli na nakli ipi inatangulizwa? Msimamo wa Imam Shafi'i ni upi katika masala al-aql wan-naql, idha taarada al-aql wan-naql? Pamoja na kwamba akili iliyokuwa imesalimika haipingani na nakli na maandiko yaliyokuwa sahihi, haipingani, lakini ikitokea kama kuna mgongano, ahlul kalami na akili zao wasema hivi na nusus za kisheria zinasema hivi, kipi kinatangulizwa? Ashaira wanasema yuqaddamu al-aql, ambapo msimamo wa Imam Shafi na wanafunzi wake yuqaddamu an-naql. Sasa vipi mtaufanya kwamba ushafi au mtu anajinasibisha na ushafi alafu hapo ni ash'ari, na hali ya kuwa vitu hivi ni mutanaqidhat, yani ni mutadaddan, ni vitu vile vinavyokuwa vimekaliana kinyume, hiki kinagonga hiki, kuonyesha kwamba misimamo ya wanawachuoni waliotangulia katika Shafiia ni misimamo sahihi kabisa ya kisalafi. Na utaka kulijua hilo, Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala alayhi mwenyewe misimamo yake, kadhalika wanafunzi wake kina Al-Buwaiti na kina Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, Rabi' bin Sulaiman Al-Jizi, bali na mwanafunzi wake katika wanafunzi wakubwa Al-Imam Al-Muzani Abu Ibrahim, na ana risala, bali wengineo katika Ibn Surayj na wengineo wameandika vitabu, bali baba yake Abu al-Maali al-Juwaini Abu Muhammad ana misimamo na ana vitabu wameandika. Ukiwaangalia wale ashabu al-wujuh kina Abu Hamid al-Isfaraini, ukiwaangalia misimamo yao ni tofauti na misimamo ya Ashaira, bali wao walikuwa wakiwapinga Ashaira. Yote haya nataka kuthibitisha kusema kwamba madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ni madhhab ya ahli sunna, madhhab ya salaf katika fiqh, mambo ya ibadat na muamalat, bali hata katika mambo ya kiitikadi, na yako mbali na madhhab ya tasawuf.